Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sunna nyingi alhamdulillah leo zinazotabikishwa, wanaoanza watu wa kwanza ni salafiyun, kisha watapingwa, kisha baada ya kupingwa, ikishakwisha ile kupinga kupinga, ndio watafuata. Hii yatokea sana, na hawana jur'a. Hii mijikundi mingine ya kibid'a hawana jur'a ya kuweza kutabikisha sunna kwa mara ya kwanza, waogopa watu watasema. Nakumbuka tukivua viatu makaburini mara ya kwanza, tukitukanwa, watu wakisema mtakuja kuvua nguo, endeleeni tu kusoma. Mimi nishaambiwa hivi, mimi nishaambiwa mimi. Jamaa kuja nyuma yangu akasema fungueni vitabu vizuri, mtavua nguo. Naondoka nda kwingine, yuaja tena huko, mtavua nguo. Ah, jamaa. Alafu tuambie wajeuri. Sasa mtu kama huyu kwa mfano ya kufuata vile, si kukosea adabu hivyo, akwambia mtavua nguo, Kuna mahali ukiguswa hutozungumza. Wallahi alazim, si watu wengine wana kama mvitisho, Kuna mahali watumia ngoto tu hii. Ehe, mwataka tuanze hivyo? Twaweza hivyo, lakini tuwaonea huruma wajinga, hawajui maskini. Twende nao polepole. Lakini kuna mahali utaambiwa kuna kama mmoja kwenye kaburi ameketi kwenye ukingo, mazishi moja tulikwenda, liwahi kutolea hapa mkacheka. Watu wanyamaza kimya, watu wazika kisunna. Wao bwana nafikiri wacha nitaje toka Malindi. Unajua Malindi makhurafi wa pale mashallah mpaka leo hawataki kuwata, wako pale pale tu. Miji khurafi tu iko vile vile. Si wote lakini iko miji khurafi kule. Kaja pale asikia watu kimya. Mtu akiinua sauti na bid'a yote ambiwa bwana nyamaza, twenda taratibu hivi kimya. Mtu kaburini pale la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, akuta watu kimya, watu wamwangalia tu. Si ushajua uko offside wewe? Hakuna mtu wa kujibu. Ama ndio sema la ilaha illallah pia haifai. Hata suratul Fatiha haifai kusoma chooni. Itakuwa suratul Fatiha haifai, wewe soma mahali sipake. Akapiga ya pili, jamaa yuko ndani pale kaburi anamwambia nyamaza. Aona hapa Malindi hapa. Atapiga ya tatu. Yule jamaa kaburini akamshika miguu akamfinya hivi. Nilicheka siku hiyo. Nilitamani niko mimi pale. Kamfinya kisawasawa hivi. Jamaa akaona iwazikwa pia yeye. Aliruka, ile bidhaa zote ziliondoka. Ambia hii ataka fimbo ya Umar. Wakati mwingine ndio yaishe. Jamaa akaruka, tukakaa salama kabisa. Nilicheka siku hiyo. Astaghfirullah, tuko makaburi ilibidi nicheke. Sasa huu mfanye nini? Kwa hiyo utaona kuwa sunna zaletwa zafundishwa, watu wapinga. Watu wa sunna waendelee hivyo hivyo kufanya na matusi na nini hivyo hivyo, watasubiri tu. Kisha baadaye nyinyi mtafanya. Hapa huu msikiti Masjid Aisha. Watu walivyokuwa swali jamaa, mimi nakumbuka kuna mzee mmoja sema nini bwana? Tuletea dini mpya bwana, mvua tikinyesha waswali dini ya kishia sijui ile, atuambia sisi. Kisha katika kuzungumza ile kuchekesha watu na kweli, lakini asema osha kwenda kule msikiti kuna vitu tafikiri bunge. Ana vitu vile vingi. Asema kuna vitu tafikiri bunge. Watu huko mtaani yani wacheka tu. Wafanya istiza na watu wa sunna. Alhasil, saa hii ikinyesha ona jamaa tafuta msikiti wa sunna uko wapi? Hata kubahatisha ule wake pia ushuku. Akimbia na tafuta msikiti wa sunna aende akaswali pale ili apate jamu, aende zake akapumzike nyumbani. Wako hawako hao? Towajua wako. Na wewe angalia kukinyesha mvua msikiti Aisha inavyojaa hapa. Kama ni town hapa. Kama nkule kwetu Nyali, mimi najua hivyo tu kama leo kuna jamu leo. Msikiti wajao utafikiri watu waje Ijumaa. Mbona watu wengi? Jamaa wasema msikiti mwingine tubahatisha bahatisha bwana. Wajua kumbe hii ni ruhusa ya dini nyepesi. Mwanzo ulikuwa ukipinga.